Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya shutuma za muda mrefu kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimekosa muunganiko mzuri kutokana na kuchelewa kwa kocha Mwinyi Zahera kujiunga na timu hiyo kambini mjini Morogoro. Kocha huyo wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera, hatimaye safu yake ya ushambuliaji imeanza kuelewana vyema kabisa na washambuliaji wake hao kuanza kupachika mabao. Mwinyi Zahera alichelewa kujiunga na kikosi hicho wakati wa maandalizi ya msimu mpya kwa kuwa alikuwa mapumzikoni nchini Ufaransa pamoja na familia yake baada ya timu yake ya DR Congo kutolewa katika michuano ya AFCON nchini Misri ambayo ilishiriki akiwa kama kocha msaidizi wa nchi yake hiyo ya DR Congo. Katika mechi za kirafiki Dar es Salaam Young Africans kabla ya kuanza kwa msimu, timu hiyo ilionekana kukosa muunganiko mzuri hasa katika safu yake ya ushambuliaji, hali iliyowachanganya mno wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini baada ya mechi mbili za ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers na ile ya ligi kuu Tanzania bara waliocheza dhidi ya Ruvu Shooting na kupoteza goli 1-0, angalau kwa sasa mambo yanaanza kuonekana kuelekea kuwa bam bam kwa wanajangwani hao. Katika mazoezi ya timu hiyo yanayoendelea katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Mwinyi Zahera ameonekana kuweka mkazo zaidi katika safu yake ya ushambuliaji ili kuweza kuifanya kuwa na makali zaidi. Akifahamu ubutu unaowakabili washambuliaji wake, alikuwa akiwapa mbinu mbalimbali za kusaka mabao kuanzia kutoka katika mipira ya krosi, adhabu na kona, hata pasi za kupenyeza. Katika hilo, washambuliaji wa timu hiyo Sadney Urikhob, Juma Balinya pamoja na David Molinga walionekana kuelewana sana na kupiga mabao lukuki yaliyomwacha Zahera meno nje, akiamini sasa presha ya mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans kuisha. Kati ya washambuliaji hao, Juma Balinya pamoja na Sadney Urikhob ndio waliofanya vizuri zaidi na kushangiliwa mno na mashabiki waliokuwa wakitazama mazoezi hayo, ambapo walikuwa wakifunga mabao kutokana na mipira ya krosi na pasi za kupenyeza, tena wakifanya hivyo kwa mashuti makali sana. Kwa upande wa Juma Balinya, ameonekana kuwa na usongo mkubwa sana akitaka kurejesha makali yake yaliyomfanya kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda akiwa na timu yake ya Police FC. Kwa jinsi inavyoonekana katika mazoezi hayo, iwapo wataendelea na moto wao huo na kufuata maelekezo ya Mwinyi Zahera, basi safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans itakuwa moto zaidi, moto zaidi siku zijazo. Mbali na watatu hao, nyota wengine walionogesha mazoezi hayo ya Dar es Salaam Young Africans ni pamoja na winga machachari Mrisho Ngassa, mwamba wa Ziwa Victoria, na kiungo Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Papy Kabamba Tshishimbi na beki matata kabisa kutoka nchini Ghana Lamine Moro, pamoja na wengineo wanaokichezea kikosi hicho cha wana Dar es Salaam Young Africans. Kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans kimejichimbia jijini Mwanza kujiandaa na mechi zake mbili za ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza dhidi ya Zesco ya Zambia na vile vile michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Dar es Salaam Young Africans itakapopita katika raundi hiyo itatinga katika hatua ya makundi, huku ile itakayopoteza ikiangukia kombe la shirikisho na kucheza playoff ya kombe hilo la shirikisho, na endapo itashinda basi itaenda katika hatua ya makundi ya shirikisho. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans inakabiliwa na mechi ya raundi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine, ikiwa ni baada ya kuanza kwa kipigo kutoka kwa Ruvu Shooting katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Basi huyo ni Mwinyi Zahera akijipanga vyema kabisa kukinogesha kikosi hicho cha wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans ambao wanashiriki michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.